Katika video hii nitazungumzia software inayoitwa Rytr. Rytr kama unavyoona hapa ni RYTR. Ni software ambayo ni artificial intelligence. Kama hapo wenyewe walivyosema, Rytr is an AI writing assistant that can help you create high quality content in just few seconds. Kwa hiyo unaweza ukatumia application hii au software hii kukusaidia kuandika. Tuseme wewe una kazi unataka kuandika, kwa kutumia dakika chache unaweza kuushaandika kazi yako. Kwa kwanza tunakuja hapa start writing. Kawaida ukifungua unaikuta kama hivi. Of course kwanza inakuambia usign in, utatumia account yako ya Gmail au unaweza uka create kwa kusign in na password, lakini kama tayari umesha login unaweza ukatumia account yako tu ya email yote ulikuwa nayo uka sign in. Ukifungua inakuja kama hivi hapa. Unapotaka wewe kutengeneza document mpya unakuja hapa new document. Utaipa jina, tuseme dates create. Kwa hiyo hapo ita create ile file yako. Hapa ukija kwenye select language kuna lugha mbalimbali zipo, lugha kama lugha 30 hivi. Kama mnavyoona hapo kuna Farsi, Filipino, Finnish, French. Zipo lugha nyingi tu, lakini hakuna Kiswahili mpaka sasa. Kwa hiyo kwa leo nitaandika kwa kutumia Kiingereza na English iliyoko hapa ni just American English. Hapa select tone. Select tone unachagua wewe unataka iwe vipi, iwe casual, convincing, kuna formal, kuna funny. Inategemea na wewe unataka kuandika sauti kwa sauti gani. Ikiwa ni sauti ya kuchekesha utachagua kama ni funny, kama ni formal, kama informative, inspirational. Kwa hiyo utachagua wewe mwenyewe ipi unayotaka. Kuna zipo tones tofauti tofauti. Of course hapa mimi nitachagua convincing. Hapa katika section hii unachagua unataka kuandika nini. Hapa kuna mambo tofauti tofauti, kuna blog ideas na outline. Tuseme unataka kuandika blog, basi unakuja hapa. Kuna blog section writing, brand name, business ideas pitch, business ideas, call to action. Kuna mambo haya ya copywriting. Unataka kuandika email, inakupa ile, unatia topic yako, unapata email. Interview questions, pengine wewe unataka kwa maswali ya kuinterview mtu, unaweka topic yako, inakugenerate maswali. Post na caption ideas, kwa mfano Instagram, unataka kupost kitu lakini unataka caption yako iwe nzuri, lakini ile maneno kwa wakati ule hayakujibu, upange vipi? Unakuja tu hapa kwenye Rytr, unaipa topic unayotaka, unachagua hapa, inakupa caption nzuri. Hata profile bio, product description, kwenye YouTube pia video channel description, video description, unataka kupost video yako, kuna ile box la kuandika description. Kwa hiyo hapo unakuja hapa inakupa description vizuri. Kwa hiyo kwa hapa mimi nitachagua video ideas and outline. Kwenye primary keyword hapa unaweka hiyo topic yako unayotaka. Kwa hiyo hii ni kama ile heading. Kwa hiyo mimi hapa nitaandika health benefits of dates. Kwa hiyo tutachagua hii ndio topic ambayo naiambia Rytr iniandikie. Nikija hapa kwenye number of variants, hapa zipo tatu. Kwa hiyo unaweza ukachagua ukaiambia Rytr ikupe hii topic uliweka, inaweza kukuandikia variant ya kwanza, ya pili na ya tatu, alafu ukachagua unayotaka. Kwa hiyo hapa mimi nitachagua mbili. Kwenye creativity, unataka iwe creativity iwe vipi? None, low, medium or high. Nitachagua high, alafu naambia write for me. Hapa tunaisubiri, baada ya muda tu inakupa script yako. Kwa hiyo umeona hapa nimesema two variants. Kwa hiyo imenipa hii hapa ya kwanza na hii ya pili. Yaani Hata dakika haijafika tayari nishapata ideas na outline nitaka kuandika. Kwa hiyo hapa inaniambia topic ya kwanza, hii headline inasema how dates can help you lose weight and keep your diet on track. Kwa hiyo hapa kuna introduction, benefits of eating dates for weight loss, 3 ways dates helps you stay on the right diet path na conclusion. Alafu na kuna hii ya pili. Tumesema variants, tumesema two variants, kwa hiyo hapo ndo zimekuja hii hapa. Ile ya kwanza, hii ya pili. Ya pili ndio hii health benefits of dates, the ultimate guide to date nutrition. Kuna introduction hapa, kuna what makes dates ideal food for modern diet. Kwa hiyo hapa sasa nachagua ipi ninayotaka, hii ya kwanza au ya pili. Sasa kwa mfano katika hizi two variants uliopata, unataka moja ku zine suggest kwenye point tu haya hapa umeipenda na unataka wewe katika ile variant ulikuwa unataka kuchukua, unaicopy, just copy, na tuseme nakuja kuiposti hapa, tayari imekuja hapa. Kwa hiyo hii huku, hii variant hii sijaitaka, kwa hiyo just ninachofanya ni nafuta. Nafuta. Kwa hiyo sasa hivi tunakuwa tunaanza na hii hapa. Sasa hii ni just outline, lakini tukiangalia hapa kwenye hii sehemu ya kuandikia kuna tools ambazo kawaida zinatumika wakati tunapoandika. Kwa mfano kama option ya kubold, italic, underline, strike through, heading 1, 2, 3, bullet points, kuweka image, zote hizi hapa ambazo zote zinaweza ukazitumia. Sasa tunakuja sasa, hii ni introduction, nasema what is a date. Kwa mfano sasa hii ni just in heading. Sasa tunataka tutengeneze paragraph kutokana na hii, tunai highlight, tunakuja hapa paragraph, alafu tunasubiri yenyewe ina generate paragraph. Kwa hiyo tumeona yani hata dakika haijafika tayari imeshatuandikia hii hapa, vyote hii hapa. Na kama na hii unataka kuendeleza kuandika, unaweka tu paragraph, unaendelea, inakupa cha kuandika. Kwa mfano hii paragraph uliyoandika haijakutosha wewe, unataka kuendelea kuandika, unaweka tu continue writing, inaendelea kuandika maneno mengine. Tuseme hichi kilichoandikwa hapa hujapenda, unai highlight, improve, basi ina improve, yani ina paraphrase, au ukitaka kuparaphrase pia yote inawezekana. Hapa ndio sehemu ya kuandikia ambayo unapata document yako, kwa utaandika mwenyewe unavyotaka mpaka mwenyewe umeridhika na ulichoandika, unaokisave pia. Alafu kwa mfano hata tukiangalia Rytr haikopii kwenye website nyingine. Kwa mfano wewe tuseme una assignment unataka Rytr ikusaidie kuandika, unaweza kutumia Rytr kufanya hivyo, kwa sababu hata ukicheck kwenye plagiarism haitaonesha, haichukui kabisa kwenye website nyingine. Kwa mfano nikichukua hii hapa, nataka kucheki kama hii imekopia sehemu yote, nakuja hapa tools hiyo hapa. Hii tools unaipata hivi, una highlight ile sehemu unataka kuangalia, unakuja hapa kwenye more, more unakuta expand, shortened, append na plagiarize, then una select, inaangalia. Ukija kwenye history hapa inakuonyesha mambo yote ambayo ulikuwa umewahi kuandika before. Sasa unapokuja kwenye account hapa unaona hii usage. Tumesema hii free account inakupa maneno 5,000 kwa mwezi. Kwa hiyo mimi niliwahi kutumia hapa nyuma maneno karibia 2300 something, na leo hapa nimetumia. Kwa mfano sasa wewe hii maneno 5,000 kwa mwezi unaona haikutoshi, ukajiunga na plan yao, inategemea na ulikuwa unayotaka. Kwa mfano hii ukitaka ya unlimited utalipia $29 kwa mwezi, ambapo hapo utaandika unachotaka, maneno ni unlimited. Na ukitaka ya saver Ni $9 kwa mwezi, ambayo hii inakupa limit ya maneno 50,000. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu. Alafu pia kuna option ya kulipa kwa mwezi na kulipa kwa mwaka. Kulipa kwa mwaka inakupa ofa ya miezi miwili bure. Kwa hiyo kwa mfano kama kwa utalipia ya $9 ambayo kwa miezi 12, kwa miezi 10 ndio itakuwa $90, miezi miwili itakuwa ni bure. Kwa hiyo hii ni software ya Rytr, ni kwa kweli ni software nzuri kuwa nayo na kutumia. Unaweza usitumie yote kuandika kila kitu, lakini ikakupa ile framework, ikakusaidia yani katika kuandika. Tuseme huna muda, unao muda mwenyewe kuandika sawa, lakini hii inasaidia na ina improve ile document unataka kuandika. Na kama tulivyoona kuna option tofauti tofauti zipo hapa, inategemea na wewe mwenyewe unataka kuandika nini. Kwa mtazamo wangu, kwa $9 kwa mwezi, na kama unatumia mwenyewe kuandika, ni mtu mwenye kuandika sana, ni nzuri kuwa nayo. Ikiwa utataka kutumia hii software, nimeacha link yake chini kwenye description ya video hii, iangalie hapo, unaweza ukatumia kwa hapo. Natarajia utakuwa umefaidika na video hii.